Narudia tena, tukasema kwamba mwanadamu hapatikani mpaka kwa vitu vitatu, kama vile ndio maana kafananishwa sehemu hiyo ya uzazi, kafananishwa na shamba. Anapokwenda mkulima lazima vitu vitatu vipatikane, apatikane mkulima, apatikane mkulima, sawa, ipatikane mbegu utakwenda kuiweka katika shamba lile, papatikane mahali pa kulima, mahali pa kupandisha mbegu ile. Huwezi kwenda kupandisha mbegu juu ya jabali, hawezi kuota. Kuna ardhi maalum ya rutuba. Kwa hiyo wewe mkulima ukaenda kuweka mbegu yako pale mahala maalum ambapo Allah akapaumba kwa ajili ya mimea panaota. Na mtoto ni hivyo hivyo, mtoto hawezi patikana mpaka ipatikane vitu vitatu. Kwanza ipatikane mbegu ya baba ambayo ni manii, ambayo ni mbegu ni manii ya baba, ndani yake pana mbegu, na baadaye mwanamke naye ana mayai na ambaye ndio upande wa manii mwanamke. Sawa, mangapi yapatikana? Mawili, bado moja. Mahala gani? Wapi atakaa kurutubishwa mbegu na mayai au yai lile litarutubishwa wapi? Ipatikane sehemu maalum ambayo ikaiumba Allah. Hilo ndio shamba, unaelewa bwana? Hilo ndio shamba ambalo wanasema harthakum, wanawake ndio wenye shamba hilo. Imetajwa wanawake, lakini inakusudiwa mashamba yao, sehemu yao ya uzazi ndio yenye rutuba. Huwezi kuotesha katika kupandisha mtoto katika mdomo wa mama ukamnywesha manii akachukua mimba, haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba maana itumika hapa ni mbili tu, ima ufasiri hukum harthul lakum, wake zenu ni kama mashamba yenu, fatu harthakum, yaendeni mashamba yenu, yani muendelee pale mahali pa kizazi. Umeelewa? Anna shi vyote mnavyotaka, ili mradi pale iwe pana njia ile inayokwenda mpaka kwenye mahala ya kizazi au muda wote, lakini kwa vyote mnavyotaka hutafika huko. Huwezi kumwingilia mke kwa mdomoni akapata mimba, haiwezekani. Wala huwezi kuendelea kinyume cha maumbile akapata mimba, kwa sababu pale panahitajika vitu vingapi? Vitu vitatu tumesema. Kimoja kijulikana ambaye ndio baba, mania ya baba ambaye ndio mbegu ishapatikana. Mayai yako wapi sasa? Katika sehemu hiyo unaimwingilia hakuna mayai, umeelewa bwana? Alafu sehemu ya tatu, mahala pa kuhifadhi ile mbegu na yai inatakiwa mahala pa kurutubishwa. Wapi? Katika tumbo la uzazi. Sasa utakwendaje umwingilie kinyume cha maumbile useme kwamba atapata mimba? Basi kama hivyo mashoga ingekuwa na mimba, iko mashoga anapata mimba kama kwa njia rahisi kama hiyo. Umeelewa bwana? Ulisikia wapi mshoga akapata mimba? Kwa nini hakupata mimba? Sababu alipoumbwa yeye hana kitu uterus pale, ana mahala pa haja kubwa tu pale, alichonacho ni haja kubwa tu, lakini hana wala hana nini, hana yai pale katika sehemu ile ukimwingilia. Sasa vipi vitaungana vitu kama hivi? Kwa hiyo hii maana ya tatu hii ya kwamba mahala popote haiwezekani, mahali popote lazima uingilie sehemu ile ile tu iliyokusudiwa, ambayo ndio hapo mahatarisho yako tayari. Na katika wasamai wa tariq anasema khuliqa min ma'in dafiq, mwanadamu kaumbwa kutoka na maji ambayo yanatoka kwa nguvu. Manii kwanza chanzo cha kupatikana mtoto kupatikana manii ya baba ambayo yanatoka kwa nguvu, ndani pana nini? Yana mbegu. Anasema yakhruju min baini sulbi wa taraib, wanasema tumefundishwa sisi kutoka katika mifupa ya mwanamke na mgongo, tulivyofundishwa sisi katika tafsiri. Yaani manii ya mume tulipoambiwa katika fiqh inatoka upande wa mgongo, na manii mwanamke atoka katika kifua. Hapa pana mayai na kule pana mbegu, vikutana vitu viwili, ndio hapo sasa napopagua mtoto kapatikana. Vinginevyo haiwezekani kupatikana mtoto. Kwa maana hiyo aya hii sharti ifasiriwe hivyo, nisaukum harthul lakum, wake zenu ni kama mashamba yenu, fatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu, yani waingilieni wake zenu. Umeelewa? Anna shit, vyote mnavyotaka katika wakati wote mnapotaka, sio mahali popote, haiwezekani mahali popote. Maana hii imekataliwa kwa sababu haina murajih. Umeelewa? Lakini haina murajih.
Waqaddimu li anfusikum, muzitangulizie nafsi zenu mambo ya khairi, wattaqullah. Kisha mnaambia wattaqullah, muogopeni Allah, msikurupuke kuifasiri aya ya Allah mnavyotaka nyinyi tu. Waalamu annakum mulaqu. Tuko pamoja eh? Sasa sisi tunasema Qur'ani inafasiriwa na Qur'ani, inafasiriwa na Qur'ani Qur'ani inafasiriwa na Qur'ani kwanza, baadaye ndio inakuja marhala ya pili ya nini, ya hadithi kufasiri Qur'an. Sasa hapa hapa iko aya nyingine ifasiri aya hii. Taabu kwamba wale wanataka kwenda kututia katika ishkali wanafasiri Qur'ani kwa aya moja hiyo hiyo, wakati kumbe inawezekana aya hiyo kufasiriwa na aya nyingine. Rudi katika hii Bakara katika aya 22, nyuma tu hapo, aya 22. Allah anasema wayasalunaka anil mahid, wayasalunaka anil mahid, anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wanakuuliza kuhusu hedhi. Wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusu hedhi. Qul, sema ya Muhammad, waambie hao wanakuuliza, huwa kwamba hiyo hedhi adha ni uchafu. Qul huwa adha, sema kwamba hiyo hedhi ni uchafu. Kwa hiyo ndani yake pana madhara. Fa'tazilu nisaa fil mahid, jitengeni nao wanawake, jiepusheni nao wanawake, yani hao wake zenu wakusudiwa hapa vile vile. Jiepusheni na wake fil mahidhi, katika zama za hedhi. Jiepusheni kwa nini? Kuwaingilia. Ndio maana akaambiwa huwa adha fa'tazilu nisaa, jiepusheni nao katika jambo lipi? Kuwaingilia fil mahidhi, katika zama za hedhi, msipakaribie pale. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, na msiwakaribie wanawake wakiwa katika siku zao, wakiwa katika hedhi, msiwakaribie wanawake. Panapokusudiwa pale mahala panapotoka hedhi. Haiambiwi kwamba ikiwa mkeo yuko katika siku zake kwamba usilale naye kitanda kimoja au usile naye chakula umkimbia. Hatukuambiwa hivyo. Jihifadhi wewe na kujilinda na pale mahala ambapo pana uchafu huo, usije ukaingia ndani yake, pana madhara kwako wewe na kwa madhara kwa mke. Madhara yako wazi, umeeleza watu wenye elimu ya tibi, yanayopatikana kwa mume anapomwingilia mwanamke katika siku zake na mwanamke pia anapoingiliwa na mume katika siku zake. Anasema wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, kisha anasema fa idha tataharna, wakajitayarisha sasa. Na hapa kuna kauli mbili. Kauli jamhuri inasema, kuna kauli inasema kwamba ukishamaliza tu yani damu yao, kipindi cha hedhi kishapita, basi una haki kumwingilia. Lakini aljamhuri na miongoni mwao alimamu Shafi'i rahmatullah alayhi anasema bado haitoshi, hata kama mwanamke kishamaliza muda wa eda, muda wa hedhi, anatakiwa kwanza akoge, ajitaharishe, ndio josho la nini la hedhi. Ndio aambiwa hapo fa idha tataharna, wakati ya kuwa ushajitaharisha sasa, ushakoga sasa, ruhusa fatuhunna, waendieni, yani waingilieni. Sasa hapa tunakwenda waingilieni vipi? Min haithu amarakumullah, katika pale pale mahala alipokuamrisheni Allah, pale mahala ambapo Allah amekuamrisheni mjiepushe napo, pakiwa paka siku ya hedhi, mjiepushe. Wapi? Mahala ambapo mmeambiwa usimuingilie mwanamke sehemu hiyo, usikaribie wakati mwanamke katika siku zake. Sawa. Sasa muda wake wa hedhi ushakwisha, kisha koga, kisha tahari, ruhusa kumwingilia mke. Umwingilie kwa mahala gani? Mahala panapoingilia, min haithu amarakumullah, mahali pahala ambapo kakuamrisheni Allah mujihifadhi napo panapokuwa katika siku zake. Mmenipata? Sasa hapa aya hii inafasiri aya ile kwamba anna shitum, pakumwingilia mwanamke ni pale mahala pa kizazi, si kila mahala katika mwili mwanamke. Huwezi ukasema utaweza kumwingilia mwanamke kwa sababu neno anna lina maana tatu. Unaweza kumwingilia puani, unaweza kuingilia masikio. Ufuate nini katika masikio? Kwanza hata ukimwingilia katika masikio si jimaa hiyo, si tunazungumzia ijimai. Na mtoto hapatikani mpaka kwa jimai. Mtoto hapatikani mpaka kwa jimai. Hata kama ingekuwa mumeingilia kinyume cha maumbile, haitwi jimai, itakuwa liwati. Hapatikani mtoto kwa liwati, mtoto anapatikana kutokana na jimai. Umeelewa? Tusichanganye changanye maneno. Kwa hiyo hapa kama alivyosema Fa idha tataharna, ukishajitaharisha wanawake sasa, ushakoga sasa, ruhusa kumwingilia mkeo. Lakini mahala gani sasa uruhusiwa kumwingilia? Min haithu amarakumullah, na hii min kwa maana ya fi, kama vile usema idha nudiya lisalati min yawm aljum'ati fas'au ila min yawm aljum'ati, kwa maana fi yawm aljum'a. Mlipata fas'au ila dhikrillah. Maana hiyo ni kwamba mahala pa kumwingilia ni pale mahala ambapo mlikuwa mmekatazwa mwanzo, mahala hapo msipaguse. Aliposema wala taqrabuhunna, wala taqrabuhunna hatta yatahurna, sehemu ile ya hedhi, sababu visikutane vitu vili hapo. Uwezo ukatia manii mahala ambapo pana uchafu unatoka, uchafu unatoka ambao ni hedhi, uende ukamwaga na manii hapo, itakuwa vipi? Lakini mpaka pale mahala pameshasafisika, mlango uko wazi wa kuchukua mimba. Sasa ndio pale anapoingia manii ya nani? Ya baba, ndani yake pana mbegu, na manii ya mama ndani yake pana nini? Yai. Pale mahala ndio karari makin panapohifadhi mtoto. Unipata? Kwa hiyo sasa wale wanaosema kwamba eti kuna wanaoruhusu kwamba eti mwanamke anaweza kaingiliwa mahali popote, hata mahala ambapo si kimaumbile, hakuna sababu, hakuna. Na yasema kwamba Qur'ani imesema, Qur'ani haikukubali hivyo. Qur'ani haikubali, si hai itaifasiri hapa. Labda umefasiri Qur'ani kivyako vyako, lakini Qur'ani ufasiri mufasiruna wote kwa taratibu zinazungumzia katika ilmu balagha, haiji maana hiyo. Na ukiangalia katika tafsiri hii hapa, kishafika mahala hapa, fa idha tataharna faatuhunna min haythu amarakumullah, utakuta na kuna kilia maneno ya hapa ya Jalaluddin Suyuti, anasemaje? Fil makani alladhi, katika mahala ambapo amarakumullah, Allah amekuamrisheni bitajannubi, mujiepushe napo, msipakurubie. Fi zamani alhaidh, katika zama za haidh. Unajua ni mahala gani ulipozuiwa usipaingilie? Wa huwa nini? Kisha anaweka wazi, wa huwa alqubulu, ni sehemu ile ambayo kwamba ya mwanamke, unaona. Alafu akasema wala ta'duhu ila ghairihi, wala tamsikeuke sehemu hiyo mkenda katika sehemu nyingine, kwa maana mseni mkafanya vingine, mtakuwa mmefanya liwati, mmekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unipata? Kwa hiyo haiwezi kupatikana mtoto, haiwezi kupatikana mtoto kwa bila ushirikiano wa vitu viwili hivi, na kujulikana mahala gani huyo mtoto wenyewe anakwenda kurutubisha mpaka awe ni mtoto kamili. Vitu vitatu zilizopatikana, lazima patikane manii ya baba ambaye ndani yake pana mbegu, yapatikane ya manii ya mama ambaye ndani yake pana yai. Umenipata? Ndio aweze kupatikana mtoto. Hayo mawili yakutane katika karari makini, sehemu ile yenye tumbo la uzazi na mama. Nani alikuwa akazaliwa mtoto kwa baba peke yake tu bila mama? Wala hakuna mtoto kwa mama bila baba. Vitu vile lazima viwepo, haviwezi kukutanika. Umeelewa? Vitu vili. Usichukue mfano wa Nabii Allah Isa ukasema kazaliwa na baba bila mama. Nabii Allah Isa umbo lake tofauti na haya tunasema sisi. Sisi tunamzungumzia mtoto ambaye mtoto wa aina hii wa sasa hivi tunazungumzia, na ilitangulia kwamba anaanza kutangulia baba, baba ana mbegu ya kiume yeye ya mtoto ndani yake katika manii, mama na yai. Lakini Nabii Isa hakuumbwa hivyo. Nabii Isa hakuumbwa kutokana na manii ya mama. Intabi, zingatia, Nabii Isa kaumbwa roho peke yake, kaumbwa roho peke yake. Soma wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha, soma habari ya Bibi Maryam ambaye alihifadhi tupu yake, fanafakhna fihi min ruhina. Kaja tu Jibril alayhi salam wakati Bibi Maryam katika faragha chumba chake, akaitoa roho akaipuzia, akamwingia Bibi Maryam moja kwa moja mpaka katika tumbo la uzazi. Kwa hiyo Nabii Allah Isa kaumba kwa roho bila kupitia hizi taratibu nazungumzia sisi, kaumba kwa muujiza. Ndio maana Mayahudi wakamkataa wakamwona ni mtoto wa ajabu ajabu. Na Allah anasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, kama vile alivyoumbwa Adam. Adam hana baba wala hana mama. Adam hana baba wala hana mama. Yani baada Allah kisha muumba kishakamilika Adam, ikatiwa roho. Na Bibi Maryam ilipokuwa tayari amri imekuja kutoka kwa Allah kama apate mtoto, Jibril kaja kampuzia, fanafakhna fihi min ruhina, kaja nayo Bibi Jibril Ruhi na akaitia katika sehemu ile ya mimba ya Bibi Maryam, akachukua mimba. Yako wapi manii hapa? Hakuna kitu manii kwa upande wa baba wala upande wa mama. Na kama utarudia tafsiri ya Sheikh Farsi, kama tafsiri ya Sheikh Farsi Kiswahili katika aya tukwambia Nabii Isa alikuwa hana baba wala mama. Hana baba na mama. Kwa nini hana baba na mama? Hana mama kwa upande wa nasaba, yaani nasaba yake hakuna ushirikiano baina yeye na nini na mtu yoyote mpaka ipatikane manii. Kwa sababu nasaba nini? Mimi leo naweza nikafanana na babangu kamizaliwa, mimi naweza nikafanana na mamangu, kwa sababu pana ushirikiano baina baba na mama. Sasa huyu hakuna uhusiano upande wa mama wa nasaba, lakini mama ni mamake kwa sababu kamzaa. Umeelewa? Kwa sababu kamzaa. Utaalamu wa sasa upo, waweza kuchukua katika YouTube watoto wakatoka mahala pengine katika mimba nyingine akazaa, utasema ni mamake yule, mama aliyomzaa tu. Unaona? Sasa kwa maana hiyo haiwezekani apatikane mtoto kwa baba tu. Wewe ndio ukaingilia mahala ambapo si pa kizazi, muingilie kinyume cha maumbile, umuingilie mke kwa sababu baadaye kwa lengo gani sasa unaambiwa? Kwa lengo gani unaambiwa? Na umwage maji yako ya kizazi pale, hayana faida, hayana rutuba, kwa sababu pale hakuna yai, hakuna mahala pa kuhifadhi ile yai. Lazima uingilie pale mahala pale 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 alipokuwa Allah akakuamrisha. Ndio hapa akasema Mwenyezi Mungu akasema nini? Fatuhunna wa idha taharna fatuhunna min haythu amarakumullah. Hasa aya hii inafasiri kaulu taala nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Hapa anna shi'tum maana inakusudiwa ni mbili tu. Unaweza kumwingilia mkewe pale mahala pa mkeo pale mahala pa uzazi wakati wote unaotaka, vyovyote unavyotaka pale mahala pa kizazi, lakini sio mahala pote katika mwili mwanamke unaruhusiwa kuingia tu, haiwezekani, haiwezekani. Unaona, nafikiri tunakwenda sawa eh? Ndio hivyo tunakusudia kusema. Sasa tumefasiri aya hizi huonyesha kwamba Qur'ani inafasiriwa na Qur'ani. Aya hii tayari imefasiriwa, hii aya ya 223 imefasiriwa na aya 222 juu. Na hopo yote masali harthun lakum, nimekwambia neno harthi ni watu balagha sema ni majazi ya kusudiwa, sio mke, mwanamke mzima ni shamba, sehemu yake ya uzazi ile ndio shamba. Kwa hiyo huwezi kumwaga manii katika mdomo wa mke akachukua mimba, kwa sababu tumboni hakuna shamba hapa. Shamba liko mahala maalum katika tumbo ambalo ile njia yake kupata ya kupita ile mbegu kwenda kukutana na yai ni moja tu peke yake, na ni jimaa basi, si liwati wala chochote. Usifungue mlango wa liwati kwa njia yoyote. Pate na hii hadithi, hii aya imefasiriwa hivi na watu wa balagha, na mwenyewe Ibn Abbas radhiallahu anhu akasema, Ibn asema maana harthi mawdhi'u alwaladi, mahala palipokuwa pana mtoto. Tuko pamoja hapa? Tumeifasiri Qur'ani kwa Qur'ani. Usione ajabu kwa kuona kwamba hii imeifasiri. Mara nyingi zipo aya zinatokea ambazo zinafasiriwa. Mwenyezi Mungu asema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, Qur'ani tumeishusha, tumeiteremsha Qur'ani katika usiku uliobarikiwa. Katika usiku uliobarikiwa. Usiku gani sasa? Utajiuliza usiku uliobarikiwa ni upi? Inna anzalnahu fi lailatul qadr, Qur'an imeshuka katika Lailatul Qadr jumla mpaka ikaja katika samaa dunia. Inna anzalnahu, hiyo Lailatul Qadr katika mwezi gani? Hebu niambie wewe, mwezi gani ambayo imeshuka Qur'an? Sema aya. Sasa wanataka, kwa hiyo Qur'ani fasiri Qur'ani, shahr Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Kwa hiyo Qur'ani kwanza inafasiriwa na Qur'ani. Ikiwa hamna aya ya kufasiri aya hiyo, tunakwenda katika hadithi. Na hapa sisi tumefasiri aya kwa aya, ikaonekana kwamba makusudiwa hapa neno hili anna shitum ni maana mbili tu, wakati wote muingilie mke au kwa njia yoyote unapotaka mwenyewe. Hata kueleza sababu nuzul, tumeeleza hii aya tulivyopo, lakini mahali popote unaweza kumwingilia mkeo, mwingilie mahali popote kwa lengo gani? Hapa kadhia tunaizungumzia sisi ni kadhia ya kizazi, ni kadhia ya mtoto, na lengo kubwa la maingiliano haya ni kupatikana kizazi. Allah anataka kizazi kiendelee, na Bwana Mtume atajifakhirisha siku Kiyama kwa watoto wengi, si kwa sababu ya ustarehe, kwa sababu ya matamanio yako wewe peke yake.
Matamanio yamewekwa ya mume kumwingilia mke, iwe ndio sababu ya kuvutia wewe upatikana watoto. Ulipata? Sasa hapa tumefasiri kwa Qur'ani, hebu sasa tufasiri kwa sunna. Sasa twende katika hadithi zilizonazo hapa, naam, tuone kwamba kumbe tafsiri sahihi ndiyo tunasema